Bana, karibu sana mwanaburudani, hapa tunakutana kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani. Nakwambia karibu humu ndani, nimeshika microphone, au sio bana, nawakilisha wananiita Abubakari. Noma sana, so mshtue shangazi yako, mshtue na bibi yake, wote kwa pamoja mna tune Cawabe Media kwa ajili ya kupata info mbalimbali za kiburudani, au sio bana? Na leo ikiwa ni Alhamis, tunakula story mbili tatu, na leo hii bana nipo na moja kati ya msanii ambaye anasumbua pia kwenye kiwanda kizima cha Singeli. Time hii hapo ukiscroll kwenye TikTok, ukiscroll dakika mbili tatu unakutana na nyimbo zake, anakwambia baby hi, nipe hi. Noma sana, au sio bana? Chembe the Don, kama kawa, noma, shwari, tuko vizuri.
Yes. Kama kawa mzee. Unyama. Tupo vyedi.
Naona ile upoaji ni mwingi sana.
Ah, mwanzo mwisho, mwanzo mwisho.
Nakubali baba. Hivi unapopita TikTok ama kwenye hata pia kwenye Instagram Reels unakutana na nyimbo zako watu wanaimba, unajisikiaje kwanza?
Binafsi mimi kama msanii, yani ninapopita sehemu nakutana na nyimbo zangu, watu wanafanya challenge, najisikia furaha kwa sababu naona kabisa nilichokifanya kimeleta majibu.
Ndio. Yeah. E bana, noma sana. Nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako. Umeanza rasmi kabisa kuingia kwenye, unasema mimi ni msanii, time hii hapa naimba. Ilikuwa ni mpaka time hapa ni muda gani?
Dai bwana, mimi nimeanza kufanya mziki muda sana.
Yeah.
Muda yani kama mtoto sasa hivi anaweza anamaliza hata primary yani, kwa sababu wenyewe walokopo kwenye mziki ambao ni masuperstar wanajua mimi nimeanza kuimba lini.
Ndio.
Yani nimeanza before a long time, nimeanza nao.
Ndio.
Sema si unajua kila kitu kinaenda kwa wakati na kila binadamu amepangiwa riziki yake.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi sasa hivi Mwenyezi Mungu ameona muda huu Chembe inabidi aende.
Yeah.
Lakini watu wengi wanaweza kujua labda kama nimeanza kuimba jana au juzi, ila wanaofuatilia muziki wa Singeli wanajua nimeanza kufanya muziki lini.
Yeah, sure. Ulivyosema hapo ma superstar, kuna wengine wanajua kwamba umeanza kitambo. Ulishawahi kuwasonao labda?
Ah, wengi sema siwezi eti kama hapa nikasema bwana nimeanza na huyu. Wao wenyewe wanajua. Wanajua kwamba sisi Chembe tumetoka naye wapi, tumefanya vitu vingapi, tumefanya vitu vipi, wanajua.
Ndio.
Yeah.
Lakini kawaida yao time hapa si wanavimba.
Hawapo wanaovimba na wapo ambao wanaishi nao vizuri. Unajua kawaida ya binadamu hawezi kusahau alipotoka, ujue.
Yeah, sure.
Ila anajisaulisha. Kwa hiyo unajisaulisha na wewe unajifanya kama hujawahi kuwaona. Mtu akijifanya hakujua unajifanya kama hujawahi kumuona, maisha yanaendelea.
Ndio.
Yeah.
E bana, noma sana, anaitwa Chembe. Hivi hili Chembe limetokana na nini? Kwa sababu ukisema Chembe kuna maana mbili. Mtu akisema Chembe kuna mtu yani inaitwa pale ngumi, yani nitakupiga chembe chembe, si unajua watoto wa Uswahilini wanaita hivyo chembe. Lakini sometimes mtu ukisema chembe kuna watu huwa wanachanja chanja kwa jina lingine wanaita chembe. Kwako wewe chembe ni nini hasa?
Unajua actually muziki wa Singeli umetoka Uswahilini na mimi hapa ni mtoto wa Uswazi. Kwa hiyo majina yanatokaga Uswazi. Yaani msanii yote wa Singeli wachache sana ndio utakuta mtu anakuambia hivi na hivi, lakini mimi binafsi jina hili limetoka Uswazi. Niliblessiwa tu na washikaji zangu. Si unajua kwenye makuaji, makuzi haya washikaji, ili tutaniane jina gani tukimpa mtu fulani atachukia, ndio mimi nikapewa jina la Chembe. Binafsi yangu mwanzo mwanzo ilikuwa ngumu sana kulikubali, yani nilikuwa nalikataa nalikataa, ila ikafika muda ni mtu unaitwa mpaka mtu ushangaa hadi huyu analijua. Kwa hiyo ikabidi tu ile jina nilipokee kwa mikono miwili na ndo mpaka leo nafahamika kama Chembe.
Ndio.
Binafsi yangu nikaongezea The Don, kwa hiyo najulikana kama Chembe The Don.
Baba, noma sana. Nataka nifahamu kitu kimoja pia kutoka kwako kuhusiana na masuala mazima ya Singeli. Wasanii wa Singeli wamekuwa ni wengi sana, lakini ambao wanaosikilizwa sana na wapo kwenye peak, like pia wanaitwa kwenye mashow makubwa, sio wengi sana kama wimbi la wasanii wa Singeli ambao walioko nyuma, tofauti na wasanii wa Bongo Flava. Bongo Flava wengi tunawaona wanaenda kwenye mashow kuliko hata wasanii wa Singeli, mashow makubwa, yani yale ambayo yanajulikana nini, mara sijui show za siasa nini, yani zile show kubwa, ma festival mara sijui hivi hivi, ni wachache sana.
Ma festival.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Tuseme kila kitu kinaenda na connection. Unajua wasanii wapo wengi sana. Mimi huwaga napenda kusema ukweli.
Yeah.
Wasanii wapo wengi sana, wengi sana, na haimaanishi kwamba hawa wanaosikika ndio peke yao wanajua. Kuna watu wanajua mziki.
Yeah, sure.
Sisi ndio tupo chimbo wenyewe wanasema, tupo chimbo, tunajua kama kijana huyu hatari tu, muda hujafika. Kwa wapo wengi, ila sasa kuna kitu kinaitwa connection. Kwa hiyo kuna watu wengine wapo kwenye connection. Haimaanishi kwa ndo wana uwezo mkubwa sana au vipi, lakini tayari wana watu. Kwa hiyo ikitokea mfano michongo kama hivyo ama festival, unashangaa mtu yani Yaani mtu angalii yupo kwenye trending au hayupo kwenye trending, anaita au haiti, tayari kuna watu wanao wanamshika mkono, kwa moja kwa moja jina lake linapita. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya wasanii hawapati nafasi, lakini wasanii wapo wengi wengi sana na wanafanya vizuri.
Yeah. Unaishi mtaani, yani nyumbani ama umepanga?
Mimi nimepanga, mimi sikai mtaani.
Sifa za ghetto ni nini?
Ghetto sifa zinajulikana sifa za ghetto. Kama mimi mtu kishakuwa msanii, actually unakuwa na marafiki wengi, ushaelewa? Kwa hiyo kama mimi hapa nini nimetoka ghetto nimeacha washikaji.
Ndio.
Yaani mimi nikilala nikiamka, yani nikilala nikiamka ngongongo mlango unagongwa washikaji. Na kwa sababu Chembezedon mtu wa watu, kwa wale watu nawafanya kama ndugu, ni marafiki lakini wamekuwa kama ndugu. Kama hapa nimeondoka nimewaacha. Kwa hiyo hivyo tu, yani ghetto watu wanaingia toka nyingi, washikaji, ma DJs, sometimes moja mtu DJ akamwambia na ID yangu, anamwambia tu enjoy, akija pale hivyo yani.
Yeah. Wanasema kwamba mtu ambaye anaishi ghetto, especially mtoto wa kiume, kimfano kwenye umilikiji wa vyombo, anatakiwa awe na sahani moja, bakuli moja, imetokea vikombe labda viwili, like kijiko pia kimoja. Wewe hizo unapita na hizo kanuni ama umezikiuka hizo kanuni?
Mimi kwangu ipo tofauti. Mimi kwangu kuna vyombo vingi mzee, utaweza kusema naishi na mwanamke. Yaani mimi ya mapoti haya yamejaa usiseme, kwa sababu sometimes mtu anakuletea msosi anakuachia, wacha chakula chako, nimekuletea chakula, mtu anaacha ujue kukifuata tena mpaka mwezi unaokuja.
Ndio.
Kwa binafsi yangu nilivyonunua mwenyewe, kwa sababu najua mimi ni mtu wa watu, kwa hiyo pale nimenunua vijiko vipo vingi, sahani zipo nyingi, na achana na hivi vya kuletewa hivi. Kwa hiyo mimi nina vyombo mtiti, wenyewe anakuambia sasa hivi vyombo mchele.
Ndio. Bana, noma sana. Moja kati ya kazi yako time hapo ambayo unafanya vizuri ni ile High. Na of course nimeona pia umefanya remix na mkongwe kabisa wa Bongo Flava Dully Sykes, lakini pia umeshirikiana na Ayo Kenny mule ndani. Kuna moja kati ya interview yako ulisema kwamba Dully Sykes alitumia kama dakika 10 hivi kuandika mistari mule ndani ile ya High remix.
Yeah.
Tufafanulie. Ni kwamba tu yani dakika 10 kamaliza kila kitu ama ilikuwaje? Tufafanulie zaidi hapa.
Yaani blaza yule pale, sijui nimuite blaza, sijui faza. Yaani yule pale alivyoitwa ni mwanzilishi wa Bongo Flava na hisi kosea.
Ndio.
Yaani huwezi kuamini. Yaani narudia tena leo mara pili kwenye interview. Si kwamba nipo studio yule pale Faza Blaza Prince Dully Sykes anakuja kurekodi. Dakika 15 hazikufika.
Ndio.
Aliuliza tu nifanye nini kwenye hii nyimbo? Ndio swali alilouliza. Hata DJ wangu hapo shahidi alikuwepo. Nifanye nini au mnataka nifanye nini? Sisi tukamwambia wewe mkongwe bwana, fanya unachotaka kufanya. Akasema basi subirini. Yaani subirini kama dakika 3 akasema nigeni nanilia headphone, akavaa headphone akasogelea mic, akaingiza vocal. Yaani dakika 10 hizi sasa hata zisifike, akasema amemaliza. Mpaka mimi nikamwambia hapa blaza, kweli umemaliza? Akaniambia huo ndo mziki mdogo wangu wa Kongo anafanya. Na kweli alichokifanya mwenyewe umesikia mule ndani.
Noma sana.
Kwa watu waliniuliza eti vipi ulimuelekeza? Yani mimi kwanza sina nguvu, yani nguvu ya kumwambia eti fanya hivi sikuwa nayo kusema ukweli. Nilijua tu lazima tutapata kitu kizuri na kweli Mungu amejalia tukapata kitu kikali.
Connection ilikuwaje mpaka ikaja remix na Dully Sykes?
Ile nyimbo bwana ilivyoanza kutrending mtandaoni, watu wengi sana walinicheki. Wakaanza kunipa mawazo, kwa nini humu usimweke blaza, usimweke blaza. Sasa unajua kila kitu kama mwanzo nilivyosema ni connection.
Yeah.
Mimi sijui blaza nampataje, lakini japo kuna watu walinicheki bwana, 1 2 3 tumependa hichi kitu, sisi Dully tunafahamiana naye. Mimi nikamwambia kama mtafikishia hata kiafiki. Sawa, ila uzuri wake mimi kuna watu nafahamiana nao akiwemo kama Kenny. Kenny akaniambia Chembe, nimesikia 1 2 3, nikamwambia eh. Unaonaje tukafanya hivi? Nikamwambia mimi niko na mawazo hayo hayo. Akaniambia basi poa, mimi kwa sababu mzee namba yake ninayo, nitamcheki, atakavyotoa majibu mimi nitakurudia. Kweli kwa hiyo mchongo ulikuwa mgumu sana, Kenny akamvutia. Na kweli blaza naye akukunja, Mungu ambariki na roho safi sana. Akukunja, tukapanga tu session, kaja akaua.
Ndio. Bana, ni noma sana. Baada ya kutoka ile ngoma, I hope pia kuna milango mingine ambayo imefunguka kupitia Dully Sykes, kwa sababu ni msanii ambaye mkubwa na mkongwe wa Bongo Flava. Pengine unaweza ukashare na sisi milango ambayo imefunguka kwa upande wako Time hapa labda kuna wengine ambao wamekucheki bwana, tuna kazi zingine tumeona kipaji kupitia Dully Sykes kwa ile remix ambayo mmeifanya tumekiona kipaji, tunaomba pia kazi zingine tufanye na wewe ama ni aje?
Yaani kusema kweli, kama nilivyosema mwanzo, kitu kizuri huwa kinajiuza. Nimepata comment nyingi sana, yani comment tu kwanza nyingi sana. Kuna watu wapo ndani ya nchi na nje ya nchi.
Yeah.
Wengine wapo Dubai, wengine Japani, unajua, wengine China, wengine Marekani. Kwanza wamenipa pongezi, au tu ni wadau wa muziki. Ukiacha hivyo, kuna maproducer wengi wamependa nilichokifanya, ushaelewa. Kwa hiyo kaniambia, Chembe, ukiona jambo lako lolote usisite, tucheki tufanye kazi na wasanii wengi, ila siwezi kuwataja, wengine ni wasanii wakubwa wa Bongo Flava, unajua sisi Waswahili wenyewe wanakuambia haraka haraka ina baraka.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kutangaza kitu ambacho bado hakijawa official. Kwa hiyo mambo ambayo watu ambao wamenicheki na wamenipa ahadi kama nitakuwa nisha confirm nao, tushafanya jambo nitatangaza muda ukifika.
Yeah. E bana, noma sana. Lakini kwenye ile ilikuwa ni show yako, ilikuwa ni kama show ya matiktoker. Kitu kama hicho. Kuna clip ambayo ina roll sana TikTok pia. Ulimuimba mmoja kati ya matiktoker anaitwa Chami, ukamuimba na mpaka time hapa pia ukipita mule unaisikiliza ile inaimbwa sana vitu kama hizo. Idea kama zile huwa zinakuja jukwaani kwa sababu ulisema Chami sikuoni. Ilikuwa ni kwamba hukumuona kweli ama ni aje ama ni vile tu muda yenyewe jinsi ilivyokuwa?
Kwanza nikurekebishe kidogo, ile pale kwa ni show yangu. Unajua ndio maana nikwambia wasanii wapo wengi sana. Afu watu wengi wanakuwa hawajui kama mtaani kuna watu wanapendwa wanafanya vizuri.
Yeah.
Unapomtaja Chembezedoni, umtaji Chembezedoni peke yake, kuna watu wengi nyuma wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi hapa kwa level hii nilofikia, mimi naweza nikaandaa show na watu wakajaa na akalipa kiingilio kama 5,000 10,000 na watu wakajaa.
Yeah.
Kwa ile pale ilikuwa ni show yangu, niliandaa show. Ma TikTok wanaowaona wote ni family, is family, yani tunaishi kama familia na ni wadau wanatusupport kwenye muziki wetu. Kwa hiyo Chami ile nyimbo anaipenda sana. Anaipenda kutoka moyoni. Kwa hiyo sio pale tu, show yote ambayo mimi naenda nikiwa naimba au kabla hata sijaenda naambia bwana Chembe, nyimbo fulani ikifika ndugu yangu pale usinisahau. Sasa nikaperform nyimbo zangu zote. Ikafika zamu ya nyimbo ya Hai ile. Sasa Chami alipokuwa amekaa sasa pale kabla sijaenda kuperform, akati naimba pale ndo yes ndo kaniambia bwana nyimbo ile naipenda na najua kama naipenda. Kwa wakati namwangalia pale simuoni. Ndio nikamwambia Chami. Chami upo wapi Chami?
Sikuoni.
Chami sikuoni Chami. Hata simuoni ndo kumbe akati mimi naangalia hivi kuna kama lijibaza ndo akajitokeza hivi.
Ndio.
Kwa ndo idea ilikuwa imeenda kama hivyo na kitu kikaenda kweli viral.
Ya bana, noma sana. Wanasema tusiongee sana, tusinene tukamala. So time hapa tumpe DJ muda wake pamoja na msanii, mtuburudishe hapa ndani, au sio bana? So na vitu kama hivyo. So.